Mugo wa Wairimu ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kuwa daktari bandia aliyedhulumu wagonjwa akidai anawatibu ni mtoto wa nne katika familia yao.
Leo tumepata fursa ya kuongea na wazazi wake ambao wametueleza ni nani hasa James Mugo.
Daktari bandia Mugo wa Wairimu alizaliwa mwaka wa 1975 katika familia ya watoto sita ya Simon Nderitu.
Sasa ile nilienda kuomba nini usaidizi, alisema huyu kijana ni daktari street. Ni huyu alisema huyu kijana ni daktari street. Hakuna kuongea na huyu anahitaji asomeshwe kabisa. Huyu ni mdogo.
Kulingana na mamake, Mugo alikuwa na nidhamu na mwanafunzi mwerevu shuleni. Alisoma katika shule ya msingi ya Gitiba kabla ya kujiunga na shule ya upili ya Dagoretti ambako alipata B+. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi kwa muda miaka miwili kabla ya kujiunga na chuo cha KMTC alikosomea uuguzi.
Alikuwa anaweka kampu kama akaita watu akasema watu kuna free nini medical camp. Watu wengi kama 1000 wakaenda wakatibiwa bure. Na si mara moja.
Na hii mtu hapa. Kutoka huko hapa chini kwa kamuto hapo. Yeye ndio alikuwa wa kwanza kuanza hapo.
Inasemekana Mugo alikulia katika mazingira ya shida na aliamua kufanya kazi tofauti akiwa chuoni ili kusaidia familia yake. Mugo aliwahi kusafisha chumba cha maiti cha Chiromo na kulipwa shilingi 600 kila siku.
Kwa maana alikuwa na tabu sana. Akauliza watu wa huko Chiromo, yani wa Mosari, wakampatia kazi. Akuja kwa siku ni kusafisha au ni nini usiku, mchana akaenda shule.
Mamake anadai kuwa Mugo alifuzu katika chuo kikuu cha Kenyatta mwaka wa 2000. Hata hivyo, anadai kuwa hakuendelea na mafunzo yake baada ya kufuzu ili apate cheti rasmi cha kutoa huduma.
Alisoma miaka miwili akagraduate. Wakati wa kuenda internship hakuenda. Kwa hiyo ni hiyo tu, ati hiyo siku kama Ni hiyo tu, hakuna ingine.
ile makosa tunajua ni hiyo.
James Mugo alikuwa wa kwanza kuanzisha matibabu ya bure katika eneo la Dagoretti baada ya kufungua kliniki yake.
Hata alikuwa na nani kliniki ya bure huko Githurai. Hiyo kliniki ya mama wapikwe nini? Picha si ndio? Unajua hiyo? Na si yeye alikuwa na pika, alikuwa na daktari wa hiyo. Yaani akaweka daktari na kazi yake. Alikuwa na mwingine wa destiny wa meno na si yeye.
Mamake amesema kuwa atasimama kidete na mwanawe na atamtetea vilivyo dhidi ya madai yanayomkabili. Fatma Bugu, NTV, Nairobi.